بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne na watazamaji wengine wanaofuatilia mfululizo huu wa vipindi vya elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, nawakaribisha tena katika kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi. Leo tukiwa tunaangazia mada mbalimbali zinazofundishwa kidato cha nne katika fani hii ya tauhidi. Katika kipindi cha leo tutaanza kuangazia juu ya nguzo ya sita ya imani baada ya kumaliza nguzo ya tano. Nguzo ya sita ya imani ni kuamini kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Tutakapoanzia leo tunaanza na juu ya changamoto juu ya kudra, kwamba ipo changamoto kubwa sana katika masuala mazima yanayohusiana na kudra ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanauliza swali kwamba je, sisi kama binadamu tunayo hiari ya uchaguzi katika maisha yetu, yani free will, au tunafuata njia ambayo ilikishwa pangwa hata kabla ya kuzaliwa? Hili ni kigumizi ambacho kinawapata watu katika kulijibu swali hili. Ugumu wenyewe uko hapa. Kwanza, kama tuna uwezo kamili juu ya mwenendo mzima wa maisha yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo nafasi gani? Hilo la kwanza. Na pili, kama mwenendo wa maisha yetu umekwisha pangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mweza wa kila kitu kabla hata hatujazaliwa, kwa nini basi tuhesabiwe? Sasa hapa ndio ambapo pana mtihani. Tuanze na ufafanuzi wa hii ya kwanza. Kwa mfano, kama yeye kwa imani yetu ana mamlaka na uwezo usio na kifani juu ya mambo yetu yote na anajua yaliyopita, yaliyopo na yajayo, vipi tena awe hana mamlaka juu ya mwenendo wa maisha yetu? Na tumesema kwamba kama mwenendo wa maisha yetu umekwisha pangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni muweza wa kila kitu kabla hata hatujazaliwa, kwa nini basi tuhesabiwe? Kwa maana nyingine kwamba ikiwa yeye ndiye anayeuendesha ulimwengu huu kwa hekima na haki, kwa nini awahesabu watu kwa mambo ambayo tangu hapo yeye ndiye aliyeyapanga? Sasa namna ya kulijibu swali hili, tunaanza kuangalia mitazamo mbalimbali juu ya jambo hili. Kwanza tutaanza kutazama mitazamo ya wanafalsafa juu ya kadari. Hoja zao zipo katika makundi makuu mawili wanafalsafa. Kwanza, binadamu anayo mamlaka kamili juu ya kila kitu, lakini ni baada ya kutokea, sio kabla. Hilo ndio wanalosema hawa wanafalsafa, kundi la kwanza. Kundi la pili wanasema Allah anajua kila kitu na ana mamlaka kamili juu ya maisha yetu. Halitokei jambo ila limedhibitiwa naye. Juhudi anazofanya mwanadamu ni kutupa nguvu bure, kwani kila kinachotokea binadamu hana hiari. Kuna wengine wanaendelea kusema kwamba japo mpango wote wa maisha umekwisha pangwa, lakini binadamu anaweza kujua alichopangiwa kama atajua namna ya kuyasoma mwenendo wa nyota yake au kitanga chako cha mkono. Lakini pia hataweza kubadili hata akiyajua kabla. Wengine wanasema anaweza kubadili nuksi kwa bahati akitoa kafara fulani na kadhalika. Kwa hiyo wanadamu kupitia wanafalsafa utakuta kuna maneno tofauti tofauti juu ya jambo hili. Sasa hebu tuangalie maana ya neno kudra. Neno kudra lilivyotumika ndani ya Qurani limetumika kama ni kadari ambayo Maana yake itakuwa kipimo. Neno lilotumika katika kudura ni kadar, ambalo maana yake litakuwa ni mesha, kipimo, na sio kudura linalotafsiriwa na kuiacha mambo mengine yaende kama yalivyo. Kwa mfano, ukisoma katika Qur'ani sura ya 54 aya 49 na sura ya 25 aya ya 2, sura ya 36 aya ya 39 na sura ya 17 aya ya 77, zote zinaonyesha kwamba Qur'ani imetumia neno qadar na sio kudura. Qadari ambayo maana yake ni kipimo, kwamba Mwenyezi Mungu amekadiria mambo ambayo tutakuja kufafanua kwa kina huko mbele. Lakini kudura maana yake ni uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kutekeleza kadari yake. Hayo yote tutakuja kuyafafanua huko mbele. Mtazamo wa Uislamu juu ya kadari unasema hivi: maisha ya binadamu yako katika sehemu mbili. Ndio hii kigumizi ambacho baadhi ya watu walikuwa hawakitazami kwa kina, kwamba binadamu yeyote maisha yake yako katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni eneo ambalo binadamu ana hiari, na sehemu ya pili ni eneo ambalo binadamu ana uchaguzi. Ya kwanza hana hiari, kwa hiyo hawezi kuchagua, yatatokea kama alivyopangwa. Lakini sehemu ya pili binadamu ana hiari, atachagua afanye au asifanye. Haya ndio mtazamo wa Uislamu katika hiyo kadari au katika hicho kipimo ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka. Hebu tutazame yale maeneo ambayo mwanadamu hana hiari. Moja katika mwanadamu ambayo hana hiari na hawezi kubadilisha ni kuchagua wazazi. Wewe na mimi na mwingine, wazazi wetu tulionao hatukuwachagua. Hakuna hata mmoja ambaye alisema kwamba huyu mzazi huyu hanifai, huyu nachagua mzazi mwingine. Hilo la kwanza, mwanadamu hana hiari. La pili ni tarehe ya kuzaliwa na nchi atakayozaliwa. Mwanadamu pia hana hiari juu ya hilo. Huwezi kuhiari kwamba mimi nizaliwe tarehe 2, nizaliwe tarehe 10, nizaliwe karne ya 5, karne ya 10, karne ya 20. Huna hiari. Hii kipindi ulichozaliwa cha sasa hivi umepangiwa na Mwenyezi Mungu, huna hiari. Na tarehe uliozaliwa vivyo hivyo, huna hiari nayo. Lakini jingine ambalo mwanadamu hana hiari ni rangi ya ngozi yake au aina ya nywele zake, kimo na vipawa vingine. Mwanadamu hana hiari katika hivyo. Rangi yako hana hiari. Kuna wengine hawapendi rangi zao, ni mweusi anapenda awe mweupe, mwingine ni mweupe anapenda awe mweusi. Kuna watu utawakuta anakaa juani sana ili ngozi yake ibadilike kutoka kwenye weupe iwe nyeusi. Kuna watu wengine wanabadilisha rangi, mikorogo na nini, abadilishe rangi ya ngozi yake aende kwenye ngozi nyingine. Kwa hiyo haya mwanadamu hana hiari nayo. Lakini vile vile jingine ambalo mwanadamu hana hiari nalo ni mifumo. Mifumo katika mwili wake. Mwanadamu kwenye mwili wake mna mifumo mingi. Tukianza na mfumo wa chakula, mwanadamu hana hiari. Angepewa mwanadamu awe na hiari, pengine angependa ale vyuma, lakini Mwenyezi Mungu hakuweka mashine za kusagia vyuma katika mwili wake. Hana hiari. Mwingine angependa ale madini ya samani Tanzanite, lakini hana hiari ya kila jiwe hilo litaondoka kama lilivyo. Mwanadamu hana hiari. Mwanadamu hana hiari kuvuta hewa, hana hiari mwanadamu. Ni mfumo wa hewa, mwanadamu hana hiari nao, kwamba hewa itaingia katika pua, itaenda katika mapafu, itasambazwa kwenye mwili kwa utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ndio alioweka, mwanadamu hana hiari nao. Nyingine ni mfumo wa fahamu. Mwanadamu hana hiari na mfumo wa fahamu, na kwa mujibu wa Uislamu haya si miongoni mwa maswali mja atakaoulizwa siku ya Kiyama. Hutoulizwa kwa nini umekula vyakula fulani, lakini katika kuchagua hivyo vyakula, kwa nini vyakula fulani vinasagwa na vingine na kadhalika. Hutoulizwa juu ya mfumo wa hewa, hutoulizwa juu ya mfumo wa damu na mfumo wa fahamu na kadhalika. Hayo ni maswali ambayo huna hiari nayo, kwa hiyo hutoulizwa. Lakini kuna eneo jingine ambalo mwanadamu ana hiari, na hili ndilo ambalo linapelekea kwamba kuja kuulizwa Kiyama. Binadamu anao uhuru wa kuchagua hili au lile katika mambo yafuatayo. Kwa mfano, mosi, mwanadamu anaweza kuchukua bastola na kumuua mtu mwingine na kupora. Hiyo ni hiari yake mwanadamu.
Mwanadamu anaweza akachukua chakula na kumpa mwenye njaa, hiyo ana hiari, au anaweza akamnyima mwenye njaa. Mwanadamu anaweza, hiyo ana hiari. Mwanadamu ana hiari ya kutumia pesa kwa ajili ya kununulia nguo wazazi wake na wahitaji na kadhalika, lakini vile vile mwanadamu hana hiari, ana hiari juu ya kutowanunulia na kuacha kama walivyo. Mwanadamu ana hiari ama amwamini Mwenyezi Mungu au amkatae. Mwanadamu ana hiari. Kama hivi tunavyoona, kuna watu wanamkataa Mwenyezi Mungu, kuna wengine wanakubali kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Mwanadamu ana hiari ya kumwamini mtume au kukataa. Mwanadamu ana hiari ya kusema ukweli au kusema uongo. Mwanadamu ana hiari kumtendea mwenzake haki au kumdhulumu. Hili eneo ambalo mwanadamu ana hiari ndilo ambalo mwanadamu atahesabiwa, kama tunavyofahamishwa katika sura ya 76 aya ya 3, sura ya 18 aya ya 29, sura ya 90 aya ya 8 hadi aya ya 10. Zote hizi zinaonyesha kwamba mwanadamu atahesabiwa katika yale maeneo ambayo imma shakiran wa imma kafura, ama ameshukuru au amekufuru. Maeneo haya ndiyo ambayo mwanadamu ataulizwa. Kwa nini? Kwa sababu ana hiari nayo. Sasa tuje kuangalia kwa nini eneo hili mwanadamu ahesabiwe. Kwa nini? Kama Mwenyezi Mungu ndio aliye hiari, eneo moja asimpe hiari, eneo jingine ampe hiari, kwa nini basi eneo hili mwanadamu ahesabiwe? Jambo la kwanza, mwanadamu atahesabiwa ili yapimwe, je, vipaji na neema alizopewa na Mwenyezi Mungu amezitumiaje? Jambo la pili, mwanadamu anahesabiwa katika eneo hili kwa sababu apimwe katika pande mbili za waasi au na wema, yeye amefuata lipi? Kwa mfano, Firauni akaangamizwa kwenye maji, na maji hayo hayo Mwenyezi Mungu akamwokoa Musa na wana wa Israeli. Mwanadamu hapa, Mwenyezi Mungu hapa, kwa sababu mwanadamu anahesabiwa. Jambo jingine, huwezi kufanya uasi au wema mpaka aridhie Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama aje kukuadhibu kwa kutumia neema vibaya au akusamehe kwa kurejea kwake. Haya yote tunaweza kuyaona. Angalia kwa mfano wakati wa Nabii Yunus alayhi salam, amepewa taarifa na Mwenyezi Mungu kwamba jamii yako iliyokuzunguka kwa sababu wamekukataa nitakuja kuadhibu. Yeye kabla hajasikiliza jingine akatoka akaenda kwenye maji, anasafiri, inapigwa kura nani aingizwe kwenye maji kwa sababu ya chombo kitulie. Anakumbuka kwamba kuna kosa alilolifanya, ameondoka kabla hajapewa amri na Mwenyezi Mungu, anamezwa na samaki, anatupwa ufukweni, kisha anarudi kwa watu wake. Watu wake kile kitendo cha awali ambacho kilionekana kwamba yeye amewakimbia, wanamuona tena huyu hapa amerudi, na wamebadilika watu. Hii nayo ndio inatuonyesha hapa kwamba mwanadamu ama akufanya uasi au kufanya wema mpaka Mwenyezi Mungu aridhie, lakini vile vile ili apate nafasi ya kukuadhibu kwa kutumia neema vibaya au akusamehe kwa kurejea kwake. Hapo ndio mahali ambapo tumekusudia kuishia kwa leo, na katika kipindi chetu kijacho tutaangalia juu ya tofauti kati ya kudura na kadari. Hadi kipindi hicho, na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.